Unauza eneo la malisho alafu unaenda kununua mifugo wakati huna maeneo ya kwenda kufanyaje kulishia. Sasa ninakuomba Mheshimiwa DC, ingia mwaka 25 mwezi wa 7 tuongozane kwa pamoja. Kwa bahati nzuri mimi bado ni kijana na kesho nyingi nahitaji kuendelea kuweka madarakani, sihitaji kupotea hata kidogo.
Na mtazamaji wa Mudisha TV, ni kwamba leo tutapata fursa kidogo ya kuzungumzia kile ambacho jana kama wananchi wa Kibaya, ambako ndiko makao makuu ya wilaya ya Kiteto yalipo, walipata fursa ya kuzungumza na viongozi wao. Alikuwepo mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaruk Batenga, lakini pia alikuwepo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Hassan Lasioki na katibu, lakini pia na viongozi waandamizi wa chama na serikali. Na kubwa zaidi ilikuwa ni kikao maalum cha maadhimisho kuelekea maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tulipata wasaa wa kuwasikia viongozi wakizungumza mambo kadha wa kadha.
Mheshimiwa DC, kuna jambo la Ndupelo. Ndugu yangu Baruti pale amesema mimi na mwenyekiti hatuhusu na tuna njama zake. Nafikiri anahisi kwamba labda mimi na mwenyekiti tutashirikiana kuuza ile ardhi, kuna kitu napata. Sasa mimi nataka kuzidikisha jambo moja. Mimi nilifanya ziara ya kwenda Ndupelo.
Basi tunajua wakati mwingine wananchi wanapata fursa na wasaa wa kukaa na viongozi wao na kuwaambia kile ambacho wao wanafikiri. Lakini kwa jana baada ya viongozi wa serikali na chama kueleza kile ambacho kimefanyika ndani ya utawala huu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, nao walipata fursa ya kuzungumza ama kutoa hisia zao kwa kipindi ambacho ni takriban mwaka na nusu kama si miwili hivi hawakupata kuzungumza kwenye mikutano kama vile, hasa wale wa mji wa Kibaya. Yako yaliyopata kujitokeza kuzungumzwa pale. Miongoni mwa vitu vilivyozungumzwa ni pamoja na upatikanaji wa huduma za jamii. Walizungumzia swala la afya, walizungumzia swala la elimu, walizungumzia swala la choo hospitali, sokoni pale, soko zima halina choo. Lakini pia walizungumzia na swala la barabara, kwa maana ya kuna ujenzi ambao unakusudiwa ufanywe huko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, barabara ya lami kutoka na kuja hapa Kiteto, nadhani inaweza ikapitiliza kwenda Arusha. Ni maendeleo haya ambayo yametajwa yako kwenye maandishi. Lakini jana wananchi walihitaji majibu ya papo kwa papo na walipata. Hivi unazungumziaje ile hali tu ya wananchi wenyewe kukaa na viongozi wao kama vile na kuzungumza, jambo ambalo tuliona kwa siku za hapo nyuma kwa watawala wengine, lakini kwa huu utawala huu takriban miaka miwili hivi kama si mitatu, uliona wananchi wakiwa katika hali gani baada ya kupata fursa ya kuzungumza na viongozi wao? Karibu Bwana Abbas, huu ni mdau wa maendeleo, huwa mara nyingi tunapata fursa ya kuzungumza mambo kadha wa kadha.
Mimi nachotaka kusema tu ni kwamba inaonyesha wazi kwamba CCM au Chama cha Mapinduzi kimekuwa kinajipambanua siku hadi siku. Na kama unavyosema sasa hivi ni miaka mingi tangu kitokane na chama cha TANU na ASP, na tangia mwaka 77 kimekuwa ndicho ambacho kinatawala katika nchi yetu. Lakini niseme kwamba chama kina slogan kama tatu hivi. Inawezekana kwamba wakatumia ile kwamba kuna chama ndani ya chama, kwa maana chaguzi ndani ya chama, lakini kuna chama ndani ya uchaguzi, lakini vile vile kuna chama ndani ya umma. Lakini nadhani kwa kipindi hichi wamekuja zaidi katika hili swala la kuonyesha kwamba sasa chama kiko ndani ya umma, kwa sababu chama kinaposhinda uchaguzi na kinapata ridhaa ya kuongoza wananchi kwa mujibu wa katiba yetu, lazima kinaunda serikali ambayo serikali ile inakuwa ina mamlaka ambazo zinatekeleza ilani ya chama hicho. Na kwa sasa hivi kwa sababu tuna Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo slogan waliotumia nafikiri ni ile inaitwa kwamba chama ndani ya umma, kwa maana kwamba wanaipaswa kuulizwa sasa kwamba ni yapi yanafanyika, yapi ambayo yako katika ahadi, lakini utekelezaji wa ilani ukoje, pamoja na utekelezaji wa usimamizi wa miradi mbalimbali ambayo ni ya wananchi, basi wanayeulizwa ni chama tawala. Kwa hiyo kitendo cha kuwashirikisha wananchi katika kujua kwamba ilani yao inatekelezwa kwa kiasi gani, nafikiri ndio tafsiri sahihi ya kukiingiza chama ndani ya umma.
Na wakati mwingine tunaona ni kama wananchi wanatamani sana kuwa karibu na viongozi wao, na inapotokea wananchi hawapati fursa ya kukutana Na viongozi wao mara kwa mara, yako mengi yanaibuka, wananchi wanakosa mahala pa kupumulia. Tuliona watu walikuwa wanazungumza sana jana,
Naam.
Lakini walitamani sana kwamba mikutano ya namna ile iendelee. Kwako wewe unaona ni wakati mwafaka wa serikali ya Kiteto kuona haja ya uwepo wa mikutano hiyo mara kwa mara, au ulivyofanyika hivi ndio kwa heri, unaweza ukakaa zaidi hata miezi 6 mpaka 10 na hata mwaka ikiwezekana? Karibu.
Mimi nafikiri yale ilikuwa ni maadhimisho ya chama kwa sababu kila mwaka nafikiri wanaazimisha miaka fulani ya uanzishwaji wa chama. Kama nilivyosema mwanzo, ilitoka TANU na SP.
Na katika mkutano ule yako yaliyopata kujitokeza, hebu tumsikie kidogo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Hassan Basioki katika ule mkutano, yeye alionyesha msimamo gani? Tupate kusikia kidogo alichokisema.
Mheshimiwa DC, kuna jambo la Kipero. Ndugu yangu Baruti pale amesema mimi na mwenyekiti Aliusu na tuna njama zake. Nafikiri anahisi kwamba labda mimi na mwenyekiti tutashirikiana kuuza ile ardhi, kuna kitu napata. Sasa mimi nataka kuzidikisha kwa moja. Mimi nilifanya ziara ya kwenda Kipero. Nimekutana na kamati ya siasa, nimekutana na halmashauri kuu ya kata ya CCM. Tumebaini anayelalamika yule hakuna la uongo hata hili moja. Bahati nzuri dokumenti na vielelezo watuletea katika barua yao malalamiko. Na hao walilalamika mpaka barua iliandikiwa waziri wa mifugo kuhusiana na ile eneo la pale mbugani. Tumekwenda pale niliwauliza maswali kadhaa. Nilimuuliza mwenyekiti, kuna eneo mbadala mlilolitenga kwa ajili ya malisho? Wakasema hatuna. Nikasema kama hamna hili eneo, kama kuna mtu umemuuzia, nenda akarudishe fedha zake, aje eneo hili litabaki kutumika kwa ajili ya malisho.
Na umemsikia hivi sasa mwenyekiti akizungumzia hilo, umemwelewaje?
Mimi nafikiri haya aliyosema ndiyo, nafikiri ndiyo fikra ya walio wengi ambao ni wananchi wa Kiteto, sababu changamoto unaiona Kiteto ni swala zima la matumizi ya ardhi kwa hawa watumiaji, kwa maana ya wakulima pamoja na wafugaji, na kumekuwa kuna changamoto kidogo katika swala haya matumizi, kwa maana kama unavyofahamu kwamba swala la ardhi ni swala la upangishaji, kwa maana mwananchi anapotaka kuitumia ardhi lazima aiombe kwa ajili ya haya matumizi ambayo anataka kuyatumia. Lakini utakuta kwamba hawa wanaotumia ardhi wamekuwa wakikinzana, hali ya kuwa hawarudi kwa wale waliowapa ardhi, kwa maana mamlaka za serikali za kijiji. Sasa unapofikia hatua kwamba mtu anaweza akaingia kwa jinai katika eneo la mtu, yale ni makosa ya kisheria, na ilipaswa sasa wale ambao wanaonekana kwamba hawakutumia ardhi kama ilivyopangwa, kuna vyombo vya sheria kama mahakama ambavyo vinaweza vikaenda vikatafsiri, kwa maana labda watu wameharibu mazingira.